Wilaya ya Magharibi B. Wanafunzi waliomaliza kidato cha nne skuli ya sekondari Kwerekwe A wameandaa futari maalum kwa watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum ili kuwafariji katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suhaila Mcha ana undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzao walioandaa iftari hiyo, baadhi ya wanafunzi hao wamesema lengo la kufanya iftari hiyo ni kuweka pamoja na kuona ushirikiano wao unaendelea kudumu na kuendelea kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Watu wamemaliza kusoma katika hii skuli ya Mwanakwerekwe A, lakini ni wameweza kufanya suala hili la futarisho, na hili suala la futarisho hakujitokeza kama mtu mmoja kuweza kusema kwamba nadhamini futari nzima. Hapana, ni watu ambao kwamba wamechukua jitihada tokea mfungo tatu makusanyo, ama wanakusanya pesa, wanachanga. Ina maana hili swala sio jambo la mtu mmoja.
Kwa niaba ya uongozi wa alumni Mwanakwerekwe 2008 tunatoa shukrani zote kwa dhati kwa walioshiriki wote, mayatima, familia na wote ambao walioshiriki katika jumuiya hii pamoja na walimu. Tunashukuru sana. Allah ajalie kheri pamoja na sisi, atujalie baraka na kuendeleza umoja wetu huu.
Naye mlezi wa watoto yatima kutoka kituo cha kulelea yatima Fuoni, Bi Halima amewashukuru wanafunzi hao kwa moyo wao wa kujitolea na kuandaa futari hiyo, huku akiwaomba watu wenye uwezo kuwasaidia watoto yatima na watu wenye uhitaji, wakitegemea malipo makubwa kutoka kwa Mola wao mlezi.
Shukran sana. Na jengine ni kwamba kama walivyoanza wana group wa Kwerekwe A, tunaomba na wengine na wengine waweze kuja katika kituo chetu kuwasaidia watoto wetu. Tupo Fuoni Meli Tano Maskan pale, tunaishi nao watoto, tuna watoto 40. Watoto wanahitaji mahitaji mbalimbali, mambo ya skuli, nguo, kula, tuna kiwanja chetu tunajenga. Kwa hivyo yoyote yule atakaye weza kuweza kuumwa na watoto hawa akaweza kutaka kutusaidia, tunamkaribisha aje atusaidie.
Nao walimu wa skuli hiyo wamewapongeza wanafunzi wao kwa umoja wao waliouanzisha na kuwataka kuendelea na umoja huo ili kuendelea kusaidia katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo kwa maslahi yao binafsi.
Wanafunzi wetu wanaliendeleza ni sadaka jaria hii. Imetokana na wewe ulianzisha, wanafunzi wakaona ni jambo zuri, kwa hiyo wanaliendeleza. Kwa wewe ndo asbabu. Na kama hawajalibeba wanafunzi, nadhani hili jambo lingekuwa limepotea. Lakini tunashukuru sana wanafunzi kwa umoja wenu kwamba bado mambo yanaendelea haya na mwaka huu mmezidisha kufanya mambo mazuri zaidi. Ujue watoto, unapofutarisha watoto hasa mayatima wanakuwa wanafurahi sana, na ndio kitu watu muhimu sana, wanaondokana na mawazo ambao waliokuwa nayo.
Kuona ndugu zetu, wafanyakazi wetu. Kwa hivyo msichoke, wengi wetu tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Asante sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuendelee kulifanya jambo hili kwa nia safi kabisa, kwa umoja wetu. Mwalimu Hatibu amesema tukumbuke na zaidi tuone kwamba mwaka huu tumewalika watoto yatima, tumekuwa nao pamoja kituo cha watoto yatima, basi tuendelee kuwa nao.
Iftari hiyo iliyofanyika katika skuli ya Mwanakwerekwe A wilaya ya Mjini Unguja, ambapo imewakutanisha wanafunzi, walimu pamoja na watu mbalimbali. Suhaila Mcha, Sunet TV.